Akiongea mjini humo, mwanao wa kiume Rais Trump, Eric Trump, amesema babake tayari amewatuma mawakili jimboni humo kupinga matokeo hayo. Bila kutoa ushahidi wowote, Eric alishtumu chama cha Democratic kwa kuhusika na wizi wa kura na kukariri kuwa babake hakuwa na budi ila kuwasilisha kesi hiyo mahakamani.
We're going to win Pennsylvania, but they're trying to cheat us out of it because they know it's their only path to victory.
Ikiwa Biden atashinda katika jimbo hilo pamoja na majimbo mengine ya Michigan na Pennsylvania, atakuwa amepata idadi ya wajumbe wanaohitajika ili kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais nchini Marekani.
They know it's the only path to victory. And so we came here today. We met with all our lawyers. We are going to file suit in Pennsylvania. It's a shame that we have to do that. It's the last thing that we, and it can't happen. It simply can't happen. It's not fair. This isn't.
Na basi ni taarifa ya Robert Kiptoo hapo, na ni taarifa ambayo inafuatiliwa sana ulimwenguni. Na hivi sasa tunaungana na Mubelwa Bandio, mkaaji nchini Marekani na ambaye amekuwa akidadisi uchaguzi huu na siasa za Marekani. Karibu sana Mubelwa.
Asante.
Naam, tumefikia wapi katika hesabu za kura? Watu wanasikiza kutoka kila mahali wakingojea sana.
Kulingana na nani namfuatilia ama chombo gani nafuatilia sasa hivi, sana sana inaonekana Joe Biden na akihitaji kulingana na chombo ni aidha kura 6 au kura 17, na hii ni kwa sababu kulingana na zile kura za kimajimbo wapo ambao tayari wameshatangaza jimbo la Arizona kama jimbo ambalo Joe Biden ameshinda, licha ya kwamba kuna baadhi ya kura ambayo jambo ambalo rais na timu yake wamekuwa wakipinga, lakini wapo ambao wamesema tu kwamba sasa amebakiza jimbo kama la Nevada. Kwa hiyo kama ataweza kushinda jimbo la Nevada na kweli akawa ameibuka mshindi katika jimbo la Arizona, atafikisha kura 270 ambazo hatohitaji tena kushinda majimbo ya North Carolina pamoja na Georgia na Pennsylvania, kwa sababu akishafikisha kura 270 zinatosha kumtangaza yeye kama rais wa 46 wa Marekani.
Na wadadisi wamekuwa wakitaja matokeo ya kinyang'anyiro hiki kama yaliyokaribiana sana. Hii inamaanisha nini?
Yamekaribiana kwa sababu ya niseme hii ilitokana zaidi na jinsi ambavyo kura zilikwenda kugawanyika vile. Wengi labda hawafahamu tule mfumo wa kura kimajimbo, lakini ilifika wakati ambapo sasa majimbo ambayo yalikuwa yanakuja kuamua ndio haya matatu hasa yalikuwa mwisho ya Michigan, Wisconsin pamoja na Pennsylvania, na ni kwamba kura tu zilikwenda katika namna kulingana na idadi sasa, kwa sababu kama Joe Biden angeweza kupata jimbo la Pennsylvania angeweza kuwa amepata ushindi mkubwa zaidi, lakini sasa inaonekana wanaweza kafika 270 kwa 268, na hii tu ni kutokana na namna ambavyo amepata ule ushindi wa kimajimbo, jambo ambalo ni utaratibu wa kipekee sana katika uchaguzi pengine duniani. Nafikiri ni Marekani pekee ambayo wanao.
Na itachukua muda wa saa au siku ngapi kuchaguliwa au kujulikana ni nani rais?
Hii zaidi ni kutokana na kura zitamalizika vipi, kwa sababu sasa hivi kwa mfano kama Rais Donald Trump anaonekana kusema kwamba ana uhakika atafanya vizuri katika sehemu ya Arizona, kwa hiyo anataka kura mpaka zote zihesabiwe katika jimbo la Arizona, kitu ambacho hata Joe Biden amesema hivyo. Lakini sasa kama atatangazwa, muda tu atakapotangazwa kwamba ameshinda jimbo la Nevada, hiyo itakuwa imekamilisha 270. Lakini kama itatokea kwamba ni lazima wasubiri jimbo kama Pennsylvania, hiyo inaweza ikaenda mpaka Ijumaa au hadi Jumatatu, kwa sababu wao hawakuanza kuhesabu zile kura za awali mpaka baada ya kufungwa kwa vituo vya kura.
Na kuna uhalali wa kesi alizowasilisha, na je, zinaweza kuathiri kutangazwa kwa matokeo?
Uhalali upo. Naamini katika majimbo mengi unapopata idadi ndogo, kama kuna tofauti ndogo ya kura, unaruhusiwa kuomba marudio ya kura. Kwa hiyo katika ile eneo kama la Wisconsin huko aliposema kwamba anataka kura zirekodiwe upya, ana uhalali wa kufanya hivyo, lakini ni kwamba ushindi ambao ameupata Joe Biden ni idadi sawa kabisa na ambao alipata Donald Trump mwaka 2016 na hakuomba kurudiwa kwa kura. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo watu wanahisi kwamba kuna ile hypocrisy, kuna kama namna fulani hivi ya unafiki ambao unaonekana kwamba unafanywa na mheshimiwa rais, lakini kubadili matokeo labda kama mahakama itaingilia, lakini ni kitu ambacho wanatakiwa mpaka waje wakusanye ushahidi wa kutosha kuja kupeleka mahakamani.
Naam.
Inawezekana tayari akawa amekwisha amefika hatua ya kutangazwa.
Na pengine kwa haraka tu, matamshi kama haya yakitoka kwa rais aliye madarakani, na tukijua kwamba Marekani ni mojawapo ya demokrasia kuu, itakuwa inamaanisha nini? Na pia kuna tetesi kwamba kuna hofu Marekani huenda ikatumbukia kwenye vita vya ubishi wa uchaguzi.
Inamaanisha nini? Inasikitisha na kuchekesha kwa sababu haya ni malalamiko ambayo Rais Donald Trump alikuwa nayo 2016, akawa na zaidi ya miaka 3.5 ya kuweza kutatua hilo tatizo, lakini hakuonekana kwamba ametatua. Kwa hiyo yeye kama rais aliye madarakani kulalamikia mfumo kama huu unafanya watu waanze kumuuliza kwamba baada ya kulalamikia 2016 ni kitu gani ulifanya kujaribu kuzuia hili lisiweze kutokea. Lakini pia kuhusiana na hilo suala la vurugu, ni kweli ukiangalia hata maeneo karibu na ikulu ya Marekani wameweka ukuta na baadhi ya biashara zimekwisha fungwa na kuweza kuzuia kuingia katika maeneo yao kwa hofu ya kwamba inaweza ikatokea vurugu baada ya uchaguzi.
Naam, nikushukuru sana Mubelwa Bandio, bila shaka tutakuwa nawe katika kipindi cha Dira ya Dunia ili basi kujua zaidi yatakayokuwa yanajiri na bila shaka.